Life Fitness.
Bwana, mimi kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimeamka salama na afya njema na nimefanya mazoezi vizuri tu. Naomba tu na kesho anijalie Mwenyezi Mungu niamke salama, nije nionyeshe nilichofanya kwenye mazoezi.
Umejiandaa vizuri na imani umemsoma mpinzani wako, madhaifu yake, nini amepungua na nini amezidi. Kwa the way ulivyomsoma, unatuahidi raundi ngapi anadondoka?
Mimi sikuwa na muda wa kumsoma, mimi nilifanya mazoezi yangu mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi nategemea ushindi tu.
Wewe kumsoma mpinzani, ila wewe umejiandaa kwenda kushinda mechi.
Yeah.
Vyovyote atakavyokuja sisi tunampiga.
Tunapompokea.
Bwana, kesho kuna chimbika. Vyovyote atakavyokuja ndo anavyopokelewa. Hajasomwa, watu wamejiandaa kupigana.
Bwana, pale tunadumisha utamaduni. Unajua asili yetu, si mimi Mluguru, mtu wa Morogoro. Kwa hiyo ile nimekuja kiasili zaidi.
Kwa hiyo mpambano huu una dedicate Morogoro moja kwa moja.
Yeah.
Unaambia nini sasa watu wa Morogoro? Kwa sababu umewakilisha vizuri, umeingia na chatu, ni utamaduni wa Morogoro.
Bwana, kwanza mimi nawakilisha Mburahati area, nawakilisha na ndugu zangu wa Morogoro. Kwa hiyo mimi ninachoahidi mimi ni ushindi tu.
Sawa, tuongee na kocha. Kocha, champion kajiandaa. Pinzani tunamjua, kesho tunaenda kwenye fight. Una nini cha kuambia?
Mimi sina maneno mengi, ni zaidi ya kusema ni ushindi tu. Bondi yangu nimemwandaa vizuri wa kutosha na namwamini. Yaani namwamini kupitiliza. Mimi sina cha kuongea, ni kwangu mimi ni ushindi tu. Siwezi kusema raundi ya ngapi. Ni ushindi wangu. Kwa atapojichanganya yeye ndio hapo hapo mchezo ulipoishia.
Tuwaite mashabiki zetu pande zote, tuwaite waje kwenye mchezo, waje kuangalia ngumi.
Hicho tu, wategemee waje kwa wingi, waje kwa wingi kuangalia Skido anafanya nini. Si ndio? Kwa mpinzani wake na kuonesha mchezo mzuri, kila mtu akafanya nini? Akaupenda. Siwezi kusema tutashinda raundi ya ngapi kwa sababu hatuwezi kujua mpinzani wetu kajipanga vipi. Nishasema sisi, yani sisi tunachojua sisi ni ushindi muda wote, saa yoyote, atapojichanganya yeye sisi tumemaliza fight. Hicho tu kwangu mimi ninachosema ni ushindi.
Kesho ni ushindi. Bwana Skido, tuwaite mashabiki kesho waje kuangalia ngumi. Tuwaite, tuwaite, tuwaite.
Bwana, mashabiki zangu Mburahati area, Kigogo area, kwanza nawashukuru sana kwa support yenu. Mmenibeba kutokea mbali mpaka hapa nilipofika, sina cha kuwalipa, ila naombeni kesho mjitokeze kama mlivyokuja kunisapoti. Na waahidi ushindi tu timu yangu ya Mburahati area.
Mburahati area, kesho tunaelekea kwenye fight. Skido anatuita kwa wingi tuje kumsupport, aondoke na ushindi. Mambo vipi champion?
Kama kawaida baba.
Kesho tunaelekea kwenye fight yetu. Una nini cha kuambia mashabiki? Una nini cha kuambia Watanzania?
Wao wasubiri, kilichopikwa kimeiva, kesho ndio kinapakuliwa yani.
Kilichopikwa kimeiva, kesho kinapakuliwa. Tumemsoma mpinzani wetu. Umegundua mpinzani ana madhaifu gani? Na wewe utatumia advantage gani kumwangusha?
Uwanja wa nyumbani asumbui. Yaani mimi ndo mwenyeji hapa. Namkaribisha asumbui. Kila kitu atakikuta hapa.
Kwa hiyo hautawaangusha watu wa nyumbani kesho.
Hayo itakuwa maajabu, haiwezekani. Yaani mtu hata kama una nguvu upigwi kwenu. Yaani yeye ameyakanyaga, yaani anajua kwamba kayakanyaga.
Anakuja nyumbani kesho.
Kitokee nini? Wafanye nini watu wa nyumbani ili unawewe wakupe faraja kesho kwenye mpambano wako? Wafanye nini watu wa nyumbani?
Watu wa nyumbani kwa nashukuru, wanatoa support nzuri, wanaendelea kunisapoti, wanasubiri nini mimi nawafanyia. Kwa mimi nawaahidi kwamba sitawaangusha. Haina noma kesho, yani kuti moja. Akifika raundi ya pili jua na Mungu.
Akifika raundi ya pili jua na Mungu. By the way, yuko na kocha yake. Kocha, mambo vipi?
Ah, safi kabisa.
Kama kawaida?
Kama kawaida.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ile ile.
Ile ile.
Nganganga.
Fresh kabisa.
Champion kajiandaa. Na wewe ndio umemwandaa champion.
Ndio.
Una nini cha kumwambia champion cha mwisho mwisho, kwa sababu kesho kuna fight? Muda umebaki mchache sana. Unamwambia nini champion?
Na imani vyote tumeshavifanya mazoezi, hakuna kigeni. Yeye ni bondia na anaelewa kesho kuna mchezo, ni fight ambayo inamhusu yeye. Na ndio maana mpaka wana Mburahati area wamejitokeza kwa wingi kwa kuamini bondia yuko vizuri. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, tuliyofanya tutafanyia kazi mazoezini.
Hawana mengi ya kuongea. Walioyafanya mazoezini watafanyia kazi kesho.
Na jina naitwa Anthony Peter XL au Super X, natoka Mbagala rangi tatu.
Ni Anthony Peter Super X au XL, anatokea Mbagala rangi tatu.
au XL
Kesho tuna fight brother. Unaambia nini mashabiki zako?
Eh bwana, kwa nini umbea katikati naongea? Mwanangu kesho dagaa fungu moja mchuzi dumu. Naambiaje kabisa mpinzani wangu ajiandae, na kama ishajiandaa basi kesho kama kesho maji ataloa, moto wenyewe utaungua. Kesho nitamuuliza swali, kama bahari ingekuwa supu anakula chapati ngapi? Akinipa jibu amenipiga, akikosa jibu nimempiga mapema.
Tumemsikia champion. Champion ana vitu vingi vya kuongea na imani haya maneno ni mengi na ngumi kesho zitakuwa nyingi.
Ya dagaa fungu moja mchuzi dumu kesho mapema sana.
Kesho tunapambana raundi ngapi?
Ya kesho nacheza raundi 4.
Raundi, yani unatabiri raundi ngapi kumdondosha mpinzani?
Siwezi kusema raundi ngapi kwa sababu yeye bondia na mimi bondia, lakini mimi jiandaa kwa kutosha. Siku zote kisigino hakina msaada kwenye kanda mbili, ndio maana kanda mbili inaisha, au sio? Mimi niko fiti muda wote, saa yote, ila ni mapema tu.
Mashabiki waje kwa wingi kwa sababu wamejiandaa vizuri na kama unavyomuona confidence kubwa. Tunahitaji tu mchezo safi siku ya kesho.
Bondi yako unamjua, ana madhaifu yake na imani hivyo, ana madhaifu. Mmefanyia kazi madhaifu?
Mengi, kiwemo jabu isilale, ashambulie kwa wakati, amalize kwa wakati. Hilo ndio tumfanyia mazoezi sana.
Asicheze na jukwaa.
Asicheze na jukwaa.
Apige ngumi.
Acheze ngumi, apigane.
Acheze ngumi ili twende kimataifa, kwa acheze ngumi.
Na ametoka Uganda juzi kama wiki mbili zilizopita. Kwa hiyo lazima ifight acheze vizuri ili kodi yake irudi katika, ili apate nafasi nyingine ya nje.
Oh, by the way nimepata hapa exclusive, kumbe champion ametoka Uganda hapa juzi, ametoka Uganda. Amefika kwa point.
Amefika kwa point, round 6 alimaliza.
Wanangu, nyanya moja tengeneze hosti ila badilisha rangi ya mchuzi. Tukutane kesho.
Ana maneno mengi ya kusema. UKC TV. Asante. Master Kwame, ni aje my brother?
Bwana safi, mambo anasemaje?
Mungu anasaidia. Ile ile.
Bwana ile ile.
Tueleze kila kitu kinachohusiana na kesho, viingilio, usalama, vya ziada vilivyoongezeka kwenye ngumi hii, vilivyopungua, tueleze kila kitu.
Bwana, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tulipofikia, zoezi limeenda salama na limeisha salama. Mabondia yote wamepima uzito leo, watu wote wako sawa. Fight ambayo tumewatangazia watu zote zimetimia na ni fight ya kweli ambayo kesho zitafanyika. Pambano litafanyika kesho siku ya tarehe 17, siku ya Idi. Waje watu wafurahie, waje waone, yani usalama huko wa kutosha. Viingilio ni kuna 10,000 na 7,000. Sio viingilio vikubwa tumeweka hivi ili watu wakusanyike waje waangalie tunafanya kitu gani. Of course watu wasiogope kama wanavyoangalia Masaki wapi na hapa waje hivyo hivyo. Ulinzi wa kutosha, watu na mali zao watalindwa kwa 100%. Kwa hiyo niseme tu kila kitu kimekamilika, watu waje waangalie furaha, waje waangalie burudani.
Fights zimezingatia nini kwenye kuwapambanisha machampion?
Fight zimezingatiwa idara zote ambazo sheria zinazostahili zizingatiwe. Tumezingatia uzito umeenda sawa, tumezingatia sheria zote za kimchezo jinsi zilivyo. Kilichobaki sasa hivi ni mapambano tu, watu waje kupigana, na ndio maana tunatoa rai kwa washabiki wao pamoja na mali zao waje, wasiogope, ulinzi wa kutosha. Kwanza tunashukuru tunashirikiana bega kwa bega na OCD wa wilaya hii ya Ubungo, pamoja tuko karibu sana na kituo kikubwa cha Mburahati hapa. Kwa hiyo ulinzi kiukweli ni wa kutosha. Watu na mali zao waje waangalie na familia zao wasiogope, kwa sababu kesho ni siku ya sikukuu, waje wajiachie waangalie kwa furaha tosha.
Niko na kocha Kwame, Tumemaliza kupima uzito, afya. Nikiripoti kutoka uwanja wa Kifa, Mustafa Ali, UKC TV.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.